Ibilisi ametufikisha leo. Juzi niko sehemu, kuna mwenzetu amefiliwa na mama yake, mwanamke kafiliwa na mama yake. Watu wakaenda mazikoni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nasikia watu wanaitana kikao, haya kuna nini leo? Ni siku ya tatu, chai ya fulani. Sasa yule anayetajwa ni yule ambaye amefanyaje? Amefiliwa. Nikapata mshangao kidogo, huyu mtu si amefiliwa? Hii chai anapelekewa kwa kufiliwa au alikuwa na harusi nyuma hawakuwahi kumpelekea chai? Bidi niulize, jamani, nasikia kunajadiliwa chai na huyu mtu kafiliwa juzi. Ambe, mshamba wapi wewe? Siku hizi mtu akifiliwa siku ya tatu anapelekewa chai. Eh? Siku ya tatu mtu akifiliwa anapelekewa chai. Tumefikishwa hapo. Na usije ukadhani chai hii kwamba mambo ya kike hayo sio kweli. Pesa natoa mimi. Yeye kazi yake ni kuandaa tu. Chai hiyo itadaiwa usiku, kwa sababu wewe ushakuwa sheitani, utapapaswa papaswa mwili upate hisia, utatoa hata 300,000. Asubuhi watu wakapeleke chai mazikoni. Wakati huo unatoa hizo 300,000, chai ikapelekwa kwa shoga, pengine mama yako kijio hana au baba yako kijio hana, habari huna. Tumefikia hapo. Hapo ndipo tulipofikia Wazanzibari. Kule nyuma zilikuwa zinafanywa harusi, ikawa unaambiwa nunua kitambaa, na wewe unakuja kudanganywa, hichi hapa kitambaa cha sare 30,000 unatoa, unasema ndo mke wangu atapata nguo. Imekwenda sasa, sio ununue tena kitambaa, unaletewa karatasi limechorwa maua linaitwa kadi. Unaambiwa kadi hii 50,000. We mpumbavu. Ehe, halafu faida hii 50,000, usije ukadhani kwamba 50,000 hii kupeleke peponi. Hasara ya kwanza 50,000 ni hela imepotea, chakula sijui cha siku ngapi hicho ungewasaidia maskini. Lakini pili, 50,000 hii imeshatoka, haishii hapo. Kuna bodaboda au bajaji au taksi ulipie, mkeo aje achukuliwe apelekwe holini. Kama hiyo haitoshi, kuna nguo maalum ende akaonekane yeye mrembo kuliko wengine kule holini. Kama hiyo haitoshi, akakate viuno hadharani pale. Wanavyotudanganya eti tunakuwa wanawake watupu. Subutu. Hivyo huyo shetani akubali wanawake wakajitekenye wenyewe, akubali shetani kweli? Madereva wapo, wapiga picha wapo, kuna vijana maalum wameandaliwa kuweka meza zile kuandaa wapo, sijui wenye jukwaa wapo, nani sijui wapo, wote ni wanaume wapo. Na kila wanaume wanapokuwa wachache, wale wanawake ndo huzidi kuhemkwa, kwa sababu wanaona yule yuko peke yake, wale wako peke yake, sisi tuko wengi, ngoja mie nifanye zaidi anipende mimi kuliko wale wengine. Ukija ukimtazama huyo ni mke wa watu, na kwa muda ule wa mziki na shetani kishakolea, akamatwe mkono tu kazini, anaenda kuziniwa, anarudi anakwambia nimechoka kweli kweli, kumbe kishavurugwa huko. Kwa ujinga wetu sisi wenyewe tumemtia ibilisi mfukoni, tumemfanya rafiki, anatupeleka hapa. Jamii tunaivuruga wenyewe kwa kumfanya ibilisi kuwa rafiki yetu. Maadili yanapotea kwa sababu ibilisi tumemfanya mwenzetu. Allah anatuambia adui huyu, inna shaitana lakum aduwa, huyu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa ni adui. Sisi tunafanya harusi kwa mwongozo wa ibilisi, tunaacha mwongozo wa Allah. Ebu mashekhe watukumbushe, inawezekana sisi tumesahau, lakini kwa kumbukumbu zangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa harusi zake, wakenda vijana wake, Rasulullah anataka kuoa, ngoja nikakuposee. Anaposa, baada ya posa Mtume anatoka yeye na bwana harusi na mashahidi wawili, wanakwenda kuoa kimya kimya. Wakirudi sasa baada ya kuoa, ndo anaambiwa bwana harusi, fanya walima. Siku ya pili anachinjwa mbuzi au ngamia au kondoo, kunapikwa ubwabwa, watu wanaupiga, ikisha pale ndo panatangazwa, jamani, fulani na fulani wameoana, ni mtu na mkewe. Mkija mkiwakuta hakuna shubha tena hao. Fulani na fulani wameoana, inatangazwa baada ya ndoa. Na Mtume swalla salam akasema, ficheni posa, tangazeni nini? Ndoa. Tazama na sisi tulivyokuwa hatuna akili. Wakati wa kuposa tunasema eti tunaficha.
Wakati wa ile ndoa haijafanywa tunafanyaje? Tunatangaza mpaka msikitini hapa, imamu anapewa tangazo, tutangazie kesho saa 10 patakuwa na akdi ya mwenzetu fulani hapa. Sivyo alivyofanya Mtume. Akdi ikishaisha ndo unatangaza, sio akdi iko njiani unatangaza. Pale ile madhala haijapita, aliyekusudia lolote anaweza kufanya. Akdi ipite kwanza, baada ya akdi ndiyo patangaziwe, imamu asimame, jamani, ye fulani na fulani wameoana, tokeni hapo nje tupige mpunga tuondoke. Ndiyo kufisha posa. Posa ni taratibu inayokwenda mpaka ipite akdi. Baada ya akdi ndio posa imeisha. Tena haya ni mambo madogo madogo, kuna makubwa ambayo sisi tunaenda kinyume na Allah tabaraka wa taala, na tunamtii shaitani. Shaitani anatuangusha katika milima na mabonde na majangwa ya motoni, na sisi tumeridhika kwa nafsi zetu na roho zetu, hata wasiwasi hatuna. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fatakhidhuhu aduwa, mfanyeni shaitani huyu kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabin nar, anawaita hizbahu, chama chake, anaita chama chake Ibilisi ili wapate kuwepo katika moto. Yeye ameshakuwa motoni, analingania, anatafuta wenzake, anatafuta kundi. Kundi hili ndilo linalotuharibia maadili ya jamii zetu. Na bahati nzuri kundi lenyewe sio tu kwamba labda liko nje, mpaka waja wa Allah. Na ndivyo alivyosema, nitachukua kwenye waja wako. Akenda kwengine akasema, nitawakalia min baini aidihim, kulia, wa min khalfihim, na kushoto, wa min aimanihim, na min baini aidihim wa min khalfihim wa min aimanihim wa in shamailihim wala tajidanna aktharahum shakirin. Nitawakalia kushoto, nitawakalia kulia, nitawakalia nyuma, nitawakalia mbele. Hutowakuta wengi kwamba wanakushukuru wewe, huwakuti. Huwakuti. Na naam, naam, katukalia kila chochoro. Bahati mbaya tunayoizungumza hapa, jamani, tunachozungumza ni kwamba yeye anafanya kazi, sisi tunafanyaje? Tumepumzika. Hii ndo bahati mbaya inayotukumba mpaka maadili yakawa yanamalizika. Yeye shaitani anafanya kazi usiku mchana, halali, anapambana na sisi kwa sababu ni adui. Sisi wenyewe tumelala, na bahati akitokezea wa kuamsha, huyo ndo mbaya. Sasa wakati watu wamelala, Ibilisi anaharibu jamii. Akitokea wa kuamsha watu, jamani, msilale, amkeni, huyu jamaa atatupeleka motoni. Huyo muamshaji ndo mbaya. Inawezekana labda kwa jina hilo, jina ndo limesababisha, lakini hata vipi watu wanajali kinachofanywa na kinatoa tija gani, hicho ndo kinasababisha huyu muamshaji awe mbaya. Yani leo atakayethubutu kusema kwamba jamani, 1 2 3 linatuvunjia maadili ya Kiislamu, anafumbwa mdomo, afumbwa mdomo. Sasa mmoja akifungwa mdomo, mwingine naye anafanya kujaribu, akifungwa mdomo, akenda na watatu akafungwa mdomo, waliobaki wanasema Mtume alishasema bwana, jihadi imekwisha, ngoja ni swali tu na kufunga na watoto wangu, sitafute balaa. Ibilisi kishamaliza kazi. Ukisikia lugha hiyo, ukisikia lugha inazungumzwa kwamba jamani, wewe kwani ukiswali tu na kufunga pepo hupati? Utapata. Basi bwana, ya nini hayo mengine? Hapo Ibilisi ashamaliza kazi, kwa sababu Allah asingelisema waltakum minkum umma, liwepo kundi, sio mtu mmoja. Yad'una ila alkhairi, liwe linawaita watu katika khairi, wayamuruna bil ma'ruf, waamrishane mema, wayanhauna 'anil munkar, na wakatazane maovu. Asingelisema hivyo, ingelikuwa inatosha kila mmoja kukaa peke yake akafanya kazi kwa Allah akawa kishenda peponi, ingelikuwa inatosha hivyo. Asingelisema liwepo kundi. Na ingelikuwa inatosha hivyo, Allah asingelisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi napeleka katika ardhi mtawala, khalifa.
Ukizungumzwa ukaitwa khalifa, maana yake wewe ni msimamizi wa wengine kuhakikisha wanakwenda katika mwongozo na taratibu za Allah. Kwa hiyo kazi ya ukhalifa ni ya kila mmoja anayeitwa Adam. Adam ni baba, kizazi chake chote ni Adam. Ndiyo maana tukaitwa ya bani Adam. Sisi sote ni makhalifa na kila mmoja anatakiwa asimamie jukumu lake la kuhakikisha kizazi kinachokuja badala yake yeye kinarejea kwa Allah tabaraka wa taala, kuhakikisha anakilinda kizazi cha Allah kisiingiliwe na Ibilisi, kuhakikisha anakiongoza kizazi kiendee kwa Allah tabaraka wa taala salama. Sasa tukianza kuogopa ogopa na kuhofuhofu na kujitengatenga hivi, Ibilisi keshamaliza kazi hapo tayari. Hofu ikitutanda katika nyoyo zetu, hapo Ibilisi kamaliza kazi. Na jambo jingine analolifanya, ukiacha ile kutukalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alizungumza maneno yafuatayo. Anawaambia masahaba wakati ule, Ibilisi na washirikina wameshakata tamaa na dini yenu. Yani watu wameshakaa pahali kwamba utaratibu wao wa maisha hawawezi tena Ibilisi wala washirikina hawawezi. Akawapa tahadhari, akawaambia muogopeni huyu Ibilisi, huyu shetani muogopeni, atawaingilia umo umo katika dini yenu umo ndimo atakamoingilia umo. Masahaba wakaishi kwa tahadhari sana, ikawa jambo dogo likichomoza wanakuwa wakali, liangushe chini lisije likatuharibu. Sisi sijui hatukumfahamu Mtume au tuna akili nyingi zaidi kuliko masahaba au vipi? Leo sisi Ibilisi akaitumia hiyo nafasi ya kutuingilia katika ibada, ikawa sasa tunavurugana mpaka kiasi ambacho hatuwezi kukaa pamoja tukajadili jambo letu. Hata kama tutakaa, likimalizika, yule ambaye anatofautiana na mwenzake katika ibada ndiye atakaye kwenda kutafuta sababu ya kuja kulivuruga ili. Mathalan, tukutane Waislamu wa Kinuni katika msikiti wetu, sijui jina lake unaitwaje, Masjidi Sofia. Na Masjidi Sofia, lile jina jingine tusiliite jamani, msikiti una jina lake, sijui kwa manyama, sijui kwa mabonge, msiliangushe jina mpaka mimi nalisahau. Mimi kutwa nipo hapa Kinuni lakini jina silijui. Masjidi Sofia. Tukutaneni Waislamu hapa. Haya, tunasemaje? Mji wetu umechafuka, wazinifu wengi, liwati, unga na nini, tufanyeje? Bwana, mkakati wa kwanza huu, mkakati wa pili huu. Wallahi hamtoki pale nje, hamtoki. Kuna mmoja yeye na imamu wa hapa hawaendani, kesha piga simu au kesha tuma message. Acha wale wenye kazi yao, wale achana nao. Sisi wenyewe tunajipa kazi kwa kumsaidia Ibilisi. Wale wenye kazi zao achani nao, wale ni watu waelewa tena kweli kweli. Kuna maeneo yakifika mkawaelewesha wakaelewa, na wao ndo wanaokuwa mstari wa mbele, na mtasimamisha jambo la maadili la linatulia, na wakiamua wao kulifanya mhakikishe linakuwa. Kuna watu wanatazama aliyetwita imamu, yeye bwana wakati wa kuswali mikono anaiweka mpaka huko, na mimi ya kwangu inakaa hapa. Situshughulishe ule bwana we, hawa jamaa bwana wanataka kuharibu. Yani wapiga mapanga huko barabarani, walaunga, wanatuathiri sote, tunajadiliana sote namna gani turekebishe. Mwingine tayari ameshapeleka salamu kabla hatujamaliza. Kesho kesho kutwa imamu anaambiwa njoo tena, hendi kuambiwa unataka kuondoa unga, anaambiwa we bwana unataka kuhatarisha amani, na ni kesi nzito sana hiyo. Au kwa lugha ndogo ndo unaambiwa wewe ndo gaidi bwana. Du, mie tulia, tunakujua wewe ndo wewe, habari zako tunazo, siku fulani umeitisha kikao kilikuwa na watu kadha kadha, ukasema wewe tufanye hivi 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 hivi. Hawakuwepo hao, ni sisi wenyewe Waislamu, kwa sababu tumetofautiana nini, pengine madhehebu au kufunga au kufanyaje, tunamsaidia sheitani. Hiyo ndiyo mianya aliyozungumza Mtume katika Hijjatul Wadaa, muogopeni sheitani atakuingilieni katika ibada. Tukizungumza kufunga, tukizungumza kuswali tofauti, umo ndimo ambamo yeye anamupiga kututofautisha, ikisha sisi tuwe hatuwezi kukaa pamoja, yeye apate mwanya wa kupenya afanye anavyotaka. Anatumaliza, anatuvuruga, kwa sababu tumeshindwa Waislamu kujitathmini na kuelewa kwamba sisi tunapambana na adui. Na bahati mbaya uwezo wa adui hatuujui, maumbile ya adui hatuyajui. Allah anasema nimemuumba sheitani kwa nini? Ndimi za moto ni gesi, gesi inapita popote. Moto uwekwa huko, weka huku ndani, alafu gusa ule ukuta, huwezi kukaa kwa joto lake. Huyo ndio Ibilisi. Hana haja ya kuingia ndani, akae nje humu humu ndani, wewe atakutekenya humu. Ibilisi. Sasa bahati mbaya hatumuelewi, hatumuelewi Ibilisi na uwezo wake, na sisi wenyewe tuko taabani, tumeshindwa kukaa tukapambana na Ibilisi. Tahamaki, jamii inamalizika. Na anatumia mianya Ibilisi ya kwamba sisi hatumjui, anatumia mianya Ibilisi ya kwamba sisi wenyewe kusoma hatujui, hatutaki chochote, anapenya humo, anatumaliza. Jamani, nakusudia kutahadharishana sana na huyu jamaa kwa sababu ndiye sababu nambari hiyo moja. Tukiweza kummiliki Ibilisi tukamdhibiti, bwana tutafanikiwa. Na tukishindwa kumkamata huyu tukampa uhuru akatutawala, sisi tumeumia. Na ndiyo awali kama tulikuwa wote nikazungumza matendo yetu yote ni ibada yote, kwa maana ya kwamba huyu jamaa anatakiwa amilikiwe katika kila tendo tunalolifanya. Usije ukakaa ukammiliki Ibilisi kwa matendo kadha ukampa uhuru kwa matendo mengine. Usimwachie hata pointi moja, usimwachie. Yeye hakubali kupoteza pointi hata moja, hakubali. Tazama Ibilisi alivyokuwa khabithi, hakubali. Kuna mtu anavuta bangi we mpaka anadata kichwa, anakuwa chizi. Kisha kuwa chizi, tazama Ibilisi, kisha kuwa chizi, basi atamweka na barabarani atukane. Sasa ilikuwa inatosha kwamba kesha kuwa chizi basi yule kwa bangi atamtukanisha. Acha kumtukanisha, atavua na nguo. Acha kuvua nguo, atakuwa na wizi pia, ukipita anakuibia. Ah, chizi huyo, lakini ndo aibe. Kwani machizi zamani tulikuwa tunao wangapi? Mbona alikuwa hawaibi? Yaani hamuachi. Hamuachi. Ikiwa huyu kesha muharibu mpaka kawa chizi, hamuachi. Wewe mwenye akili zako timamu atakufanya nini? Jamani, Ibilisi katugana masaa 24. Tusipogundua, tusipojitahidi, tusipotafuta, tusipopambana na huyu jamaa, tutapiga kelele sana na maadili na maadili na maadili na maadili. Ili haya tuende nayo sambamba, lazima tuhakikishe huyu jamaa tunapambana naye kama adui yetu. Tunatengeneza silaha tena nzito za kupambana naye. Huyu ni adui. Tusimpe mwanya. Tusimpe mwanya kwa watoto wetu, tusimpe mwanya kwa wake zetu, tusimpe mwanya kwa wazazi wetu, tusimpe mwanya kwa jirani zetu, tusimpe mwanya kwenye kazi zetu, tusimpe mwanya hata katika ibada zetu. Tukiweza kummiliki Ibilisi, tutaweza kuirejesha jamii katika hadhi yake. Tukishindwa kumdhibiti Ibilisi, na sisi tunaopiga kelele kesho kutwa tutakuwa Ibilisi. Kwa sababu kanuni yake huyu jamaa anatazama hapa, anahesabu idadi ya watu waliokuwemo msikitini, alafu anasema wewe unapiga kelele unaumiza kifua, hao wote mimi ni wakose, wakati Mungu wako nilimwambia nitachukua, wewe kama nani? Basi nakuanza wewe. Wewe msemaji na kuanza wewe.
Kwa njia yoyote, lakini na kwanza wewe. Mnaweza mkaja mkasikia yule mhadhiri wetu bwana kateuliwa na rais, yuko mjengoni kule baraza la wawakilishi, siku mbili tatu, waziri wa nini, wa utalii. Bajeti ya pombe milioni kadha kadha kadha, kifungu kimekubaliwa, watu wanapiga wanakataa. Mimi waziri ndo napokaa bwana, haiwezekani, watalii watakuwa hawaji, pesa hatupati, lazima tulewe. Si ndo alikuwa akituambia maadili yule? Si ndo yule? Itakuwa tumemfananiza. Hebu mtizameni vizuri, ndio mwenyewe yule. Hebu jina lake anaitwaje? Fulani. Ndiye. Huyu ndo sheitani alivyo. Yaani usije ukategemea kwamba kila anayepewa nafasi anapewa nafasi kwa sababu shaitani na yeye khabithi anafanya. Unaweza ukateuliwa tu hivi pap, nafasi sehemu, au ukatafutiwa kazi eneo ambalo unajua hili bwana huyu tutambana, mweke hapo pap. Kila ukipambana unakuta majanga yanayokuja pale mpaka mwisho. Sasa na yeye yule mtu bwana siku hizi analewa yeye. Huyu ndio ibilisi, yeye hakubali. Wewe ukiwasaidia wengine kuwatoa wapambane na yeye, yeye anapambana na wewe. Sasa na sisi kanuni yetu wenyewe tunakuwa na mpango wa kumsaidia ili yeye amwangushe yule anayetuongoa. Tutaanza kutazama hata kasoro ndogo ndogo za yule muongoaji. Lakini yule si mnajua mbona anaichi, mbona anaichi, anaichi, hafai na yeye mwenyewe. Kesho kila mmoja anaondoka kwa sababu mzungumzaji hafai. Kumbe tayari ibilisi ameshafanya kazi. Jamani, ninayezungumza haya kuonyeshana chochoro zake huyu jamaa. Huyu jamaa ana mbinu. Huyu jamaa ni mjanja. Huyu jamaa ni msomi. Huyu jamaa ni hodari. Anayeweza kujibizana na Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli huyu jamaa akajipanga. Sasa sisi tukijiachia achia tukaona basi sisi tunaswali, sisi tunafunga na nini, jamii inamalizika na tunaogopa, tunaogopa tena tunaogopa kweli kweli. Maswala yako mengi tutakayoulizwa, lakini katika swala gumu sisi wa leo kwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala akatwambia Mtume aliondoka akakuachieni dini ipo katika kiwango hichi. Wakaja watu mpaka ulipozaliwa wewe, dini unazaliwa iko kiwango hichi, ulipokufa wewe dini iko kiwango gani? Jawabu zetu ni zipi hapo? Yaani sisi tumeipokea dini bado iko salama kwa wazazi wetu. Mmong'onyoko wa maadili wakati sisi tuko watoto hauzungumzwi. Bado jamii iko moja ya Kiislamu, inaishi Kiislamu. Bado mtoto wa jirani anakula kwa jirani. Bado mtoto amerudi shule anagonga mlango, wazee hawapo, anaambiwa njoo huku, vua fomu, vaa hizi hapa za mwenzio, kachukue chai, kula mkate, haya vaa buibui la mwenzio ili nenda chuoni. Anarudi chuoni anaambiwa chakula hicho hapo, we kamkoshe mwenzio, haya anarudi jirani anamkuta mwanawe msafi, ameshakula, chuoni kaenda, hana tatizo. Hebu sasa leo Mungu anakuuliza wewe ulipokelewa hivi katika dunia unaingia, leo wewe unarudi kwangu. Kuna mtoto anaweza kukaa mlangoni kwao ikawa mzazi wake hayupo, baada ya masaa mawili mkamkuta pale barazani na yuko salama. Yani leo likitimia nusu saa mtoto anagonga hamna mtu, kesha bakwa zamani au keshaibiwa. Na majirani wanamsikia anagonga huyo kwamba na mzee wake hayupo, wanamsikia. Sema atajijua mwenyewe, mama yake naye hana akili, keshajua mtoto wake kenda skuli, kaondokea nini? Ala, kwani wewe hayatokukuta kesho hayo? Mtoto anaharibiwa, na kumbe uwezo wa kustiriwa ulikuwepo mapema yasimkute haya. Leo hii mimi umri wangu wa 40 sasa, na kumbukumbu ni mdogo kwa mujibu wa watu wazima. Kwa vijana mimi nitakuwa ni mkubwa, lakini kwa watu wazima mimi ni mdogo. Na kumbukumbu ya kwamba Tulikuwa tunakwenda kununua maandazi, maandazi kabisa, au visheti au vitumbua vile. Unaingia kwenye beseni, hodi maandazi, chukua, weka pesa, unaweka, unajichinjishia, unaondoka, na mwenyewe akihesabu hela iko kamili, haipotei. Sasa mimi naondoka na miaka yangu 40 naelekea kwa Allah. Kuna biashara unaweza kuiweka sasa ikajiuza na hela yako ukaikuta. Unavunjiwa nyumba sasa, unaibiwa. Sio ijiuze, unavunjiwa ije ichukuliwe. Tunamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Tumeifikisha jamii hapa, tusije tukasema tumeharibiwa. Tumejiharibu. Na tunajiharibu kwa sababu shaitani tumemfanya ni kipenzi. Baada ya Allah kutuambia shaitani ni adui, sisi tumemfanya shaitani ni kipenzi. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msimfanye adui wangu na adui wenu kuwa ni kipenzi, msimfanye kuwa ni kipenzi. Allah anatukataza tusiwe na mapenzi na ibilisi, tusiwe na mapenzi na sheitani. Tamaki mpaka watoto ndo tunawakabidhi huko kwa sheitani. Anayezaliwa anafungwa uzi mweusi, ulinzi; anafungwa heri za kiuno, ulinzi; anawekewa ndimu sijui na nini, ulinzi. Sheitani anakabidhiwa alinde mtoto, alafu baadaye atamfanyaje? Unadhani wewe? Kesho kesho kutwa unakuja kusema mwanangu hasikii. Amsikie nani na ulimkabidhi sheitani? Hatamsikia sheitani, ndio uliomkabidhi. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msimfanye adui wangu mimi na adui wenu nyinyi kuwa ni kipenzi chenu, msimfanye. Hakuna urafiki, hakuna mapenzi baina yetu sisi na sheitani, mpaka inafikia mahala eti mtu anapandisha sheitani kichwani, halafu anasema huyu hajaswali, huyu ndo namtia adabu, anavyojifanya mwema. Na wewe unamwambia mwana, unaona unayataka makusudi, si nilikwambia akaswali wewe, sikukwambia wewe. Kumbe akiswali hapo anamswalia nani? Kashamsaidia, kamsaidia shetani. Na mwingine anaambiwa ukiulizwa hali tu anamdondosha chini. Yaani unakutana na demu mzuri barabarani, hujambo, vipi, habari za siku nyingi, ushaolewa, anadondoka pa. Nini? Akija akisomewa anasema haya, huyu nilimwambia sitaki mambo machafu mimi, unamuona anafanya machafu machafu machafu, sitaki mimi. Ah. Kwa hiyo yule mwanamke akimbie wanaume kwa sababu ya kumwogopa nani? Jamani, huyu jamaa huyu hata tuchukue wiki hazungumziki, bali kila mmoja aishike nafsi yake, ajiandae kuhakikisha tuna mapambano. Na ndiyo maana ombwe la vijana wetu kubwa sana, akawa ana uwezo wa kuliburura, anatumia minal jinnati wanasi, ile nafasi anaitumia. Anatokea sheitani mmoja tu mtaani, anaumaliza mtaa. Kinuni haikuwa hivi, hii Kinuni haikuwa hivi hii. Katika watu waliohamia mapema huku, naye ami yangu alihamia mapema hapo juu, nikawa ninakuja huku, hakuna hizi tabia, hakuna. Sasa hivi mtu anaambiwa milioni 5 nyumba Kinuni, anasema we, niko tayari, niko sendi. Anatumia minal jinnati wan nas. Kachomoza mtu mmoja kutoka eneo, kaja kaanzisha tabia, ile tabia imeendelea imeendelea imeendelea. Huyu sheitani wa kwanza kaachwa, aliyekuja kazalisha mashaitani, tahamaki wamejaa. Na ndivyo hivi hivi katika miji yote inakuwa, anakuja shetani mmoja. Pemba kuna sehemu moja inaitwa Makangale. Kule Makangale bado wenyewe wanaishi kijamii jamii sana, kwa sababu ni watu wako kule kwao kama kumejitenga mwishoni mwishoni kwa Pemba. Ukishuka chini kule Kigomasha sijui wapi tena huko unaelekea sijui Kenya, kwenye mnara ule wa Kigomasha. Sasa alikuweko baradhuli huyu mmoja tu, baradhuli mmoja tu. Kaenda kule yule bwana kaanza kazi yake taratibu, watu wakaanza kumjua. Wengine wakaona raha kwa sababu na wao ndo walikuwa wakipatiza humo.
Hata wale wenye uchungu walipokuja kushtuka wakaenda kwa sheha, kuna moja mbili tatu, ala khabithi huyo anatuletea ukhabithi, hatukubali, mtafuteni. Anatafutwa sheha, anamwambia nakupa masaa 3 nisikuone hapa, uondoke. Basi yule khabithi alicheka bwana. Yule baradhuli anafanyaje? Anacheka, anamcheka sheha na kijiji chake. Vile watu washangae, huyu vipi? Msishangae, kwa taarifa yenu mmechelewa. Mmechelewa na wanafunzi 100, mie kwa herini huyo. Sasa fikiria, anaondoka na wanafunzi wangapi huyu ibilisi huyu? Hivyo mimi sasa hivi utaniambia kwamba Makangale iko salama, utaniambia mimi? Utamwambia asioijua, mimi huniambii. Mimi huwezi kuniambia kama Makangale iko salama ikiwa kaacha wanafunzi wangapi? 100. Au 100 kila mmoja aingize mmoja, wanakuwa wangapi? Na Makangale yenyewe haina ukubwa huo. Sasa jamaa huyu jamani, tumjuene kwa kina, tupambaneni naye, tusijiachie. Tukiliona tuovu linachomoza, hebu tushirikiane, tukamataneni. Tuacheni Waislamu kugawanya, atatumaliza huyu. Muda umeisha sasa wa kubishana, muda umeisha wa kutazamana ndevu na sharubu umeisha. Jamii sio tena. Wewe ukawa na suna ya ndevu utaharibikiwa, na mwenye sharubu ataharibikiwa. Lakini tukiitengeneza jamii, mwenye suna ya ndevu utatengenekewa na mwenye sharubu atatengenekewa. Haya ni mianya ambayo Ibilisi anapita na anaitumia na anatumaliza. Kwa hiyo tujitahidini Waislamu, tushikeni ili agizo la Allah kwamba huyu bwana ni adui, tumfanyeni adui wa kweli kweli. Tusimpe uhuru, tusitoe mwanya. Kila mmoja awe shujaa wa kupambana kiasi cha kwamba aseme hata tukifungwa goli liwe halikutokea kwangu. Shida yetu tusifungwe na Ibilisi, lakini ikitokea kufungwa nani alaumiwe? Sema mimi bwana, namba yangu nimecheza vizuri, nimezuia na pasi za magoli nimetoa, wenyewe kule mbele wa kufunga. Lakini tunasema tumefungwa, alafu tunatazama kuna mtu anakaa tunamtegemea atusaidie jamii iongoke, anamtazama mwenziwe akikosea neno. Neno bwana, neno limetamkwa neno kwa lugha ya Kiarabu, baada ya fatha limeingia kisra, huo unakuwa ni mihadhara 30 anajibiwa aliyekosea. Hapa tutamaliza neno moja, wakati ambapo aliyekosea kakosea neno la Kiarabu, wakati kumbe hata akizungumza Kiswahili anafanyaje? Kuna muhadhara uliotengenezwa kujibiwa mtu kakosea neno la Kiswahili. Kiarabu ni lugha, kwa nini arekebishwe mtu kwa kukosea lugha? Wakati huku kuna watu wanaziniwa, kuna watu wanaliwatiwa, kuna watu wanatuharibia watoto wetu, ulevi umekithiri, mapanga saa zote, huna amani. Tuliowategemea wacheze vizuri katika itimu tupate ushindi, wao wanabishana kwa neno, baada ya kutia kasra umetia fata. Ndio tuliowategemea hao. Huu ni mwanya wa Islamu ambao bwana mkubwa akautengeneza kupitia ibada. Sasa wenyewe wanajihesabu kana kwamba wanachokifanya ni sawa, lakini hata wewe ambaye hujasoma ukikaa kitako ukatazama utasema hapa kweli Ibilisi katupiga kweli kweli, katuweza. Ibilisi katuweza, katuweza vibaya mno. Acha jamii imalizike. Leo kila siku kwenye vyombo vya habari, mashia makafiri, maibadhi makafiri, salaf sale makafiri, khurafi makafiri, nani makafiri, Muislamu nani? Huyo alokuwa Muislamu zama hizi nani? Wakati sisi tunabishania hiyo, bwana mkubwa anabandika mabango kafiri, anasema Zanzibar tumefanikiwa, tushaimaliza. Na naam, imekwisha nyanga nyanga. Haifai na haifai. Juzi juzi, leo jana juzi, kuna mwenzangu wa ndani sana, mkubwa sana huko serikalini, ananiambia bwana, juzi nimemfukuza mshenzi mmoja.
Alipoanza kuingia tu pale kazini nilimtazama tazama. Juzi naletewa habari naambiwa naye baradhuli, shamfukuza mimi. Sasa nikamchokoza nikamwambia, hebu kwa nini hasa huko huko huko, kwa nini haya mambo mengi? Ananiambia nyamaza, funika kombe mwana haramu apite. Nyamaza kimya hapo, usije ukapagusa hapo shekhe, tulia hivyo hivyo. Fikirieni kama tutazitazama nyanja za juu zote zote, kuna hatari kubwa ya haya mimong'onyoko ya maadili. Sasa viongozi wakishakuwa wameharibika na raia wanafanyaje? Wanamalizika. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa au mnacho nyinyi kupitia mtume kiigizo. Kiongozi ni kiigizo. Kama kiongozi ni kiigizo, yanatakiwa maadili yaanzie kwao yashuke kwetu. Bahati mbaya sasa yakiwazidi ndo wanatutafuta, mashehe njoni, haya kuna nini? Ebu jamani, jamani, balaa limekuwa jingi. Hivyo kumbe mnatukumbuka. Maana balaa limekuwa jingi, ukilizungumza wewe unaizungumza mbaya. Na wakikuita ukawaonyesha njia, tupiteni 1 2 3, hizi ni njia tupiteni. Unaambiwa sasa, unajua hawa watu tutawalipa nini? Tumeajiri watu sisi na mishahara hii na nini na nini, itakuwaje? Ndo ile maudhui iliyopita huko nyuma, chakula. Watu wanatazama chakula. Ukitazama chakula, Ibilisi anakumaliza tena. Kwa hiyo Waislamu, tunachozungumza ni kwamba maadili yamekuwa kiwango hichi kwa sababu huyu bwana mkubwa huyu tumemsahau. Hazungumzwi kabisa, hazungumzwi. Na anayemzungumza jamani, shetani, shetani kaondoka. Huyu jamaa anatakiwa akamatwe kweli kweli, mpaka kila mmoja, kila akikaji kague huku kulia hayupo, huku huku hayupo, ili na yani kila kitendo mtu kikague kabla ya kufanya. Hichi cha Mungu cha huyu jamaa. Nataka kula, namna niliyokaa ya kula hichi chakula nimekaa kwa mwongozo wa Allah wa Ibilisi. Nataka kunywa, na kunywa kwa mujibu wa Allah au Ibilisi. Natembea barabarani ni kwa mujibu wa Allah au Ibilisi. Kila unachotaka ukifanya lazima ukague kwanza. Usiwe mwepesi. Usiwe mwepesi kusema acha nifanye, Mungu atanisamehe. Ndo lugha zetu hizo. Huyu jamaa hodari, yani anatupa lugha nyepesi sana. Wewe umeshajua kwamba unalofanya ni kosa, ikisha unasemaje? Ah, leo moja tu Mungu atanisamehe. Yeye anatia tike, sema huyu tayari nishachukua. Na mwingine anaanza hivi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? Tatu. Akimaliza anafanyaje? Anasema uongo. Ehe, mwongozo ukoje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Wa attabi'u sayyi'atul hasana tamhuha. Ukishakufanya ovu fuatisha nini? Jema. Leovu litafanyaje? Wewe unastaghfiru kwanza, ikisha unasema uongo. Yani istighfari unakuja kuifuta kwa uongo. Sisi tunaelewana Waislamu? Huyu jamaa, huyu jamaa jamani, huyu. Haya yote mnayoyaona nyinyi. Na kama mnataka nini, tupiteni humo sasa hivi tutawakuta washikaji humo. Washikaji mbona mko hapa? Nyesi Waislamu, Waislamu. Ustazi bwana shetani tu, kama si huyu sisi bwana. Unaona unayemgusa nikwambia nani? Shetani. Mtu anamwacha mkewe anaenda kuzini, akishtukiziwa na mkewe, bwana mkubwa umezini na nina uhakika nimeambiwa na fulani, na unaona, mke wangu nisamehe, shetani tu. Shehe jana pale zile pesa za watu, shetani mbaya kweli kweli bwana, zile pesa nishazitumia. Yani shetani, shetani tunamzungumza mdomoni, ukubwa wake tumeshauona na uwezo wake, mapambano yake tumejiandaa vipi naye huyu? Tusimchukulie poa maneno ya watoto wa mjini. Huyu jamaa lazima tumchukulie bize. Masaa 24 ujiulize kila unachokitenda. Huyu jamaa hayumo humu.
Hata hii kuzungumza, mimi ninazungumza nanyi, mimi natakiwa nijikague hapa kwenye mazungumzo yangu pia. Huyu jamaa haingii. Muda mwingine udandia taumu. Yaani yeye haachi nafasi, haachi kabisa. Yuko bize na sisi. Sisi tuko bize na mambo mengine, hatuna habari kama huyu jamaa anatutafuta. Waislamu, baada ya muhadhara huu wa leo insha Allah, ambapo ni mara ya pili ninamzungumza tena Ibilisi na nilizungumza na chakula. Sasa Allah tabaraka wa taala, kutokana na mabishano yale ya Mwenyezi Mungu na Ibilisi, alipofika mahala Ibilisi akamwambia Allah, nitachukua kwenye waja wako fungu la lazima. Allah akatangaza kundi sasa. Kundi hili sasa likiwa na sifa hizi ndilo ambalo shetani hawezi kufanyaje kulichukua. Akasema katika Suratul Furqan, wa ibadur rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu wenye rehma. Kuna sifa zinakuja hapo nyingi, insha Allah tukipata nafasi tena muhadhara mwingine tuje tuanze kuziona hizo sifa sasa, ambazo kwa sifa hizo Ibilisi hakuchezei. Insha Allah naamini tukizipata hizo sifa tukaishi nazo katika maisha yetu, itakuwa ndio suluhisho ya kupambana na huyu jamaa, na atatuacha tuwe huru tufanye mambo yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.